Ol Kalou inaarifiwa kukamilika na sasa tuzungumze na mwanahabari wetu Ken Gachuhi ambaye yupo katika eneo la Ol Kalou. Ken Gachuhi, kipi ambacho unaweza kutufahamisha kufikia sasa, maandalizi yapoje? Tumefahamishwa kwamba awali mapema wiki tumefahamishwa kwamba takriban zaidi ya maafisa 1000 wa polisi watakuwa na kita kambi katika eneo hilo la Ol Kalou. Je, hadi sasa hivi maandalizi yapoje? Mikakati ipoje? Vifaa vimefika na mambo mengi tu. Gachuhi, kwako.
Asante sana Sam Amani. Unanipokea mubashara kutoka shule ya upili ya Ol Kalou ambacho ni kituo cha kujumuisha kura katika eneo bunge la Ol Kalou ambacho bado kwa sasa maafisa wale wa kufanya uchaguzi ama kusimamia uchaguzi bado wanaendelea kuchukua vile vifaa vya kufanya ama za kushiriki uchaguzi pale, ikiwa ni zile karatasi za kura na pia yale masanduku na baadhi ya vifaa ambavyo vinahitajika katika zoezi hilo nzima. Lakini kufikia sasa tumeona kwamba baadhi ya wale maafisa tayari wameshapokea vifaa vyao na kuondoka, ila bado kuna wale ambao wako kwenye foleni wakiendelea kupokea vifaa hivyo. Na hapa katika shule hii bado tunaweza kushuhudia kwamba wakazi hawajaweza kufika hapa, ila wale maafisa tu wale wa IEBC ama wale ni makarani ambao wataweza kushughulikia shughuli hiyo nzima siku ya kesho, ambapo vile vituo vitakuwa vikifunguliwa saa 12, ndio wako hapa katika kuhakikisha kwamba wamechukua vifaa vyote na kuhakikisha vimefika katika vituo 144 katika maeneo tofauti hapa katika eneo bunge la Ol Kalou kwa shughuli ya uchaguzi ambao utafanyika hapo kesho. Mapema hii leo tulikuwa tumezungumza na baadhi ya makamishna wa Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ambao waliweza kutueleza kwamba kila kitu kiko shwari, matayarisho yote yale mafunzo yaliweza kufanyika na kuhakikisha kwamba wale maafisa ambao wameweza kufikishwa katika vituoni wataweza kushughulikia ama kusimamia shughuli hiyo nzima bila tashwishwi yeyote. Na hapo awali tuliweza kuwatayarisha taarifa ifuatayo. Ikiwa imesalia saa chache kabla ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imefanya matayarisho ya mwisho ya zoezi hilo, maafisa na makarani wakitumwa kwenye vituo 144 pamoja na vifaa vya kupiga kura.
The election starts from 6 a.m. in the morning and ends at 5 p.m. In the evening. But whoever shall be on the queue at 5 p.m. will, of course, according to the regulations and the rules, will be allowed to cast his vote.
Jumla ya wawaniaji 9 kutoka vyama tofauti wanatafuta uungwaji mkono kujaza pengo lililobaki wazi mwezi Machi mwaka huu kufuatia kifo cha mbunge marehemu David Kiaraho, IEBC ikiwahakikishia kusimamia uchaguzi huo bila kuegemea upande wowote.
We are basically midwives. We are impartial organization. We have no specific candidate, no affiliation to any political party.
We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station, except the voter.
IEBC imesisitiza kuwa sajili ya kidijitali pekee ndiyo itakayotumika, ikijumuisha wapiga kura waliosajiliwa hadi siku ya kifo cha mbunge wa eneo hilo.
The kit, KIEMS kit is also able to identify those people whose biometric has not come up. We have come with that method, alphanumeric identification, using your ID number. There were quite a number of additions on the 2022 register, but we went up to when the MP rested.
Na kufuatia madai na baadhi ya viongozi kuwa wafuasi wao watasalia kwenye vituo ili kulinda kura, tume hiyo imesema kuwa watakaoruhusiwa vituoni ni wale walio na vibali rasmi pekee.
Any other person, the 400 meters radius, which is the polling station, is not allowed unless you produce accreditation documents, so that we have a process that is smooth and we leave the voters to exercise their right without any interference.
Licha ya baadhi ya wawaniaji kuonekana kutumia rasilimali zaidi katika kujipigia debe, wakazi wameitaka serikali kuwapa uhuru wa kujiamulia kiongozi wao na uamuzi wao kuheshimiwa.
Ningeomba tu serikali ya Mheshimiwa William Ruto watupe amani, watupe peace of mind, watupe uwanja, watupe nafasi ya kuchagua our choice candidate of our choice.
Tuangalie na macho yote mbili tuone wataipeleka namna gani, na wakipeleka mbaya tunawaona, wakipeleka mzuri bado tutawaona. Tuone kama wako na capacity ya kutosha kutuletea ile ingine, ile uchaguzi kubwa.
Baada ya kura kupigwa katika vituo 144 katika eneo bunge hili la Ol Kalou, matokeo yatawasilishwa katika shule hii ili kujumuishwa na hatimaye kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi huu mdogo. Nikiripotia runinga ya KTN kutoka Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Ken Gachuhi. Naam, hapa katika eneo bunge la Ol Kalou, shughuli hii nzima ya uchaguzi mdogo ni shughuli ambayo imeweza kuwekezwa katika sekta ya usalama. Ni kwamba maafisa, idadi kubwa ya maafisa wa polisi wameweza kuwasilishwa hapa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, na idadi hii kubwa ambayo ilikuwa inakisiwa kuwa ama iliweza kutangazwa na waziri wa usalama kuwa ni zaidi ya maafisa 1000 ambao watakuwa wakiweza kutoa huduma ya usalama hapa. Upande wa upinzani ulikuwa unasema kwamba idadi hii ni kubwa sana na ilitarajiwa kwamba ama inakisiwa kwamba idadi hii kubwa itaweza kusababisha wakazi kuwa na hofu ama kuwa na woga kujitokeza na kupiga kura. Hata hivyo, kulingana na wale viongozi ama maafisa wa IEBC na pia wale wa asasi za usalama wamesema kwamba maafisa hawa kazi yao hapa ni kuhakikisha tu kwamba usalama umedumishwa katika vituo na hata katika kushika doria katika maeneo tofauti. Lakini mwenzangu Alan Ochanda ambaye tuko naye hapa katika eneo hili la Ol Kalou aliweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Barabara kuu ya Gilgil Nyahururu, eneo la Captain, tayari kizuizi hiki cha polisi kimewekwa, maafisa wa polisi wakikagua kila gari linaloingia Ol Kalou kabla ya uchaguzi mdogo wa kesho. Kando yake, shule ya upili ya Salient imekuwa kitovu cha mamia ya maafisa hao katika matayarisho ya mwisho. Kutumwa kwa vikosi vya usalama kukitokana na amri ya Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja hapo jana kuwa zaidi ya maafisa 1000 wa usalama watahusishwa.
We have a minimum of 2 police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage.
Hatua hii hata hivyo imesutwa na upinzani, kinara wa DCP Rigathi Gachagua akiitaja kama njama fiche kuwatia hofu wakazi wasijitokeze hapo kesho. Kupitia barua ya kurasa 8, Gachagua anadai palikuwepo na mkutano wa siri eneo la Gilgil na kuelezea malalamishi yake. Sehemu ya barua hiyo inasema na nanukuu, Bwana Mwenyekiti, mkutano huo umeafikia kuwa maafisa wa usalama wasio na sare rasmi wasababishe rabsha na kuwafanya wapiga kura kutojitokeza kwenye vituo kadhaa. Gachagua anazidi kusema na nanukuu, kutokana na maelewano hayo, mkutano wa maafisa 800 watakaotumwa Ol Kalou ulifanyika kwenye uga wa Ruringu. Kila kituo kitalindwa na maafisa 14 nje na wawili ndani. Aidha, Gachagua anaendelea kusema na nanukuu, kuna wasiwasi miongoni mwa maafisa wa IEBC na polisi kuwa maafisa 16 zaidi kwa kila kituo watahitilafiana na amani. Mwisho wa nukuu.
Yote. Sasa swali lenye tunajiuliza ni nini hii ambayo iko kwa saa hii, kwa sababu maaskari wamemwagwa hapa wengi wengi wengi. Sasa hata mimi naona kama kila mtu hapa Ol Kalou akienda kurusha kwa debe ako na askari wake, juu ni wengi kuliko watu.
Venye wameleta askari wengi, kuna watu wanaweza sikia uoga, lakini wengi wao hawana uoga kwa sababu saa hii wameamua lazima watokezee waende uchaguzi, kwa sababu ukitokezea unaenda uchaguzi, hata ukikuta askari wangapi na huna kosa yoyote umefanya, huendi kufanya jambo mbaya, unaenda kuvote alafu uende nyumbani.
Barabara hazifungwi. We have only made sure access to the constituency is managed so that we don't get goons being transported from outside into the constituency. It's a precautionary measure. We have deployed enough police officers, both in uniform and in civilian. The one in civilian are supposed to detect crime that is being done.
Japo upinzani umeelezea wasiwasi wake kuhusu idadi ya juu ya maafisa wa usalama watakaotumwa katika vituo 144 hapa Ol Kalou hapo kesho, tume ya IEBC imesema hilo halifai kuzua hofu, kwani ni hatua ya kuhakikisha usalama wa wapiga kura.
Alan Ochanda, KTN, katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Naam, baada ya taarifa hiyo ni kwamba bado tumekita kambi hapa katika shule ya upili ya Ol Kalou ambapo shughuli nzima ya kuweza kuwasilisha zile ama kuachilia wale maafisa wa kushughulikia shughuli nzima ya uchaguzi hapo kesho katika eneo bunge hili, wanaendelea kuchukua vile vifaa vya uchaguzi zikiwemo ni yale masanduku na pia zile vijikaratasi vya kura. Na hapa tunatarajia kwamba ni shughuli ambayo itakuwa ikikamilika baada ya saa chache kulingana na wale ambao tumezungumza nao wakieleza kwamba baada ya saa 1 hivi watakuwa wamefunga shughuli hii nzima. Lakini hapo kesho kuanzia saa 12 asubuhi tutakuwa tukipiga kambi katika vituo. Mpiga kura wa kwanza akipiga kura, tutakuwa pale kuhakikisha kwamba watazamaji wetu wanapata habari kama itakavyokuwa ikitukia. Lakini kwa sasa narejesha studioni kwako Sam Amani.
Nam, asante sana Ken Gachuhi kwa tathmini hiyo, vilevile taarifa hizo kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi wa Ol Kalou. Bila shaka kesho tutakuwa nanyi katika shughuli nzima ya uchaguzi huo. Ken Gachuhi, Alan Ochanda, kazi nzuri sana. Tusonge mbele mtazamaji, na taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari leo hii, lakini hasa tukizidi kuangazia uchaguzi wa Ol Kalou, kundi la waangalizi wa uchaguzi ELOG limeeleza wasiwasi wake.